Asante sana DJ. Ebane, amezaliwa Agosti 10 na
Tuko sawa jamani? Yes, bana, moja kati ya mtu ambaye pia amehudhuria kwenye shughuli hii ya Ongea na Mama ni Gigi Money, Gigi Mapesa, mtu ambaye ana fedha zake mjini, lakini ni msanii wa Bongo Flava.
amezaliwa Agosti 10 na Agosti 10 na Agosti 10 na
Wakati mambo vipi?
Hizo fedha zangu mjini utasema ndio uongo.
anaitwa
Gigi Money, Gigi Mapesa.
Sio pesa zangu bado sijazipata.
bana, mleteni nyie sasa kwenye jukwaa, nafasi ya kwenu, twende. Anaitwa
Gigi, umechelewa sana kwenye show, ulikuwa wapi?
anaitwa
Wasanii wakubwa
anaitwa
Wasanii wakubwa waoni. Sawa, Gigi, wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye umekuja kwenye shughuli hii, lakini pia mtu mhusika mkubwa ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia.
anaitwa moja, mbili, twende
Labda una lipi ambalo unaweza kuongea na slogan ya sasa hivi watu wanaozungumza ni ongea na mama. Lipi ambalo unaweza kuzungumza na mama ukiwa kama msanii?
Nina furaha, nashukuru pia kuchaguliwa kama mmoja wa performers. Kama ni mama ndo ametoa hela basi laki nimepata, na nashukuru sana, nachangia mchango mkubwa sana kwetu wasanii pia. So ni kitu cha tofauti kwa nchi kutaka wasanii wa perform kwa ajili ya wananchi wake. Unajua watu kawalipo wana perform bure na sio
Nikipata cash na kwa fresh kama cucumber, niko na dash na kwa mjeshi bila fumbamba, kwenda west sio ni case Mr.
Zungumza swala la fedha hapo, ina maana kile ambacho mama amedhamiria kulipa kwa wasanii kwako kimefanyika.
Kubanda, lakini sexy kwa pesh na ikachuchana, niko fresh kila fresh ila fresh ya shamba, fresh mjanja
watu wa hata soko
Sawa, tujalia kuona ngoma kutoka kwako na umeonekana kuwa kimya, japokuwa kuna ngoma ambayo umeiachia inaonekana kutokwenda.
fresh ila fresh ya fresh kila cash na kwa fresh sana, fresh kabisa mtanda. Fresh kama January 1st, from January wacha mlishe kabla mikutosh. January kumishe mishe sozale na not kisha metali ujivishe vishe February utoke.
Tusaidie wimbo bwana,
Sikiliza.
Fresh kama
Umesema ile nyimbo yangu haijaenda, wewe ndio unaona hivyo, ila mimi nilipotoka hamja hiyo sio nimelipwa na kwenda kwa nyimbo kwa viewers.
pia pizza fresh pia iko pia pesa kia daka hapo kwa vipi
Usidanganye mtu ndio bei yake inaenda kwa viewers. Mimi nalipwa hela ngapi? Period. Alafu pia nimetoa nyimbo wiki moja haijaisha nyingine. Kwa hiyo naomba uendelee kunifuatilia ukitaka kuniuliza maswali. Ndugu, unaonekana sio shabiki yangu kabisa.
Sawa. Mimi ni shabiki wa Gigi Money bwana.
Bro, shut the fuck up. You are not.
No, mimi shabiki yako.
Bro, you are liar.
Mimi ni shabiki yako.
Yaani unaambiaje nyimbo yako haijaenda? Unaongelea okay, but you don't know nimetoa saa ngapi.
Hakuna, tunaona kuna wasanii wakiachia ngoma zinakwenda mpaka trend namba 2 mamilioni ya viewers tofauti na wewe,
Mimi nikiingia namba 100 mwenzo kwangu jambo langu limeenda nilivyolipanga. Wewe ndo unataabika na namba 1.
lakini hatuoni kama
You can be number 1. It's not everybody is number 1, number 2. I'm number 40. So what?
kuna watu wana screenshot zile namba 1 na nini hatujaona.
Inanihusu. Inanihusu nini?
Tunataka tuone na kwako kwa upande wako.
Wewe usi oya. Au yaani unikeri kuniuliza maswali ya kampeni. Najua unajaribu kunifanya nikasirike. Ila nikwambie kitu. Jua tu kwamba huwezi kuwa mtu mwingine na naishi kwenye lane yangu.
Yeah.
Mimi napiga hela nyingi kuliko wao wanaojibrand na namba 1. So I'm okay. I think it's money. It's not for money.
Gigi sasa hivi ni brand ambassador ambaye unatangaza kuhusiana na mikanda na vitu mbalimbali kwa upande wa wanawake. Shughuli ile ulisaini kwa shilingi ngapi?
Nimesaini deal ya milioni 15 kwa miezi 3.
Kuna watu wanasaini madili na wengine wanataja milioni 100, milioni 50.
Nimepita, nieleweni, nimepita. Nikikudanganya inanisaidia nini? Ndio kwanza najinyima hela. Nadanganya nina hela, watu wanaona milioni 100 nimelipwa, kumbe nina njaa. Bro, 15 million na sina shaba, ishaisha yote. Na kazi ya kuproduce tu napiga natoa. Yaani hela nishakula. Ila nawajibika, nawajibika tu, nianze kuwajibika.
Hela ambayo ulipewa.
Na vaa viboksi na vaa vitako feki, mambo yaende, lakini hela haitoshelezagi.
Sawa. Gigi, msanii gani ambaye unatamani kuja kufanya naye collab, ukiachana na wasanii wa kike kwa upande wa kiume?
Hamna.
Collab kwa msanii wa kiume hamna?
Hamna.
Diamond Platnumz utaona kufanya naye collab?
Nishamuomba ikashindikana, ya.
Akakataa. Kwa hiyo Diamond amekukataa. Harmonize.
Hajakataa, ana management na ni msanii mkubwa. Yaani wewe kwamba ukaimba tu na Diamond wewe nani? Wewe mbona kama unakichia maswali yako namna?
Harmonize.
Yaani sihitaji bro.
Unataka kufanya ngoma na Harmonize?
Wewe una mwana mkubwa, mimi na mwana msanii mwenzangu. Ndio issue.
Ebane, anaitwa Fid Q,
Yaani shida yako wewe una watu wako. Mimi wewe sio shabiki yangu bro. Wewe dada, mimi sio shabiki yangu na najua. Kwa hapo unajaribu kunifananisha watu wako.
anaitwa nani?
Mimi ni shabiki yako.
Sasa nakuleteeni chuma kingine, chuma kingine.
Haito nisaidie pia, asante, lakini jaribu kunipa maswali yatakayonijenga mimi, sio kunijengea brand za watu wengine.
Toto hili kazua balaa.
Kwamba wao ni wakubwa sana, nikiimba nao nalipwa show milioni 100. Please, I'm sorry.
So far tutegemee kazi gani kutoka kwa Gigi Money kabla ya mwaka?
Nyingi, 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 nyingi. Si ndo ninatoa, nimetoa mwezi mmoja video mbili. Haijawahi kutokea, mimi natoaga video moja mwaka.
Nani mwandishi wako sasa hivi wa ngoma zako?
Gigi Money, Gigi Mahela, niko hapa. Nashirikiana tu na waandishi wengine, lakini mimi ndo naandikaga nyimbo zangu zote.
Tena ichukuliwe jamani, siandiki nyimbo kama wanavyochukulia.
Sasa hivi unaandika mwenyewe. Ehe. Ndio.
Yeah.
Watu wajue kwamba Gigi anaandika mwenyewe ngoma zake.
Na mimi ni msanii, yaani wewe ukiniambia sijui kwamba inichanganye kwa sababu mimi niko hapa kwa ajili ya show. Yaani hayo ni comment kama hivi. Yaani hainizuii mimi kwenda. So I'm doing what I have to do.
So far Gigi Money umependeza leo. Kuanzia juu mpaka chini umetumia shilingi ngapi?
Kama mic yako ilivyo nilivyotumia na rangi yake ndio nimefanana nayo.
Leo umekuvalisha nani Gigi?
Anaitwa Lagal Style New. Ndio ananivalishaga show nyingi. Mimi na madansa wangu wote. Utaona show. Hebu ngoja, nikifanya show utaniuliza mengine. Sasa hivi sijafanya kazi, mnanipa kazi. Nitakuwajibu vitu ambavyo sijui watu wananiambia.
So far watu wengi walikuwa wakisikia leaders wanamkumbuka Ruge Mutahaba. Wewe kama Ruge ana mchango gani kwako?
Amenibadilishia maisha, amenifanya nimejua hela, ametoa kwa Gigi Money wa Insta kwa Gigi Money wa hela. Amenikuza psychologically, biologically. Ndio maana leo nakumbuka nilipata muda wa kuongea na bosi mmoja jana, niliongea na mabosi kwa ataniambia kesho navaa rangi za Clouds kuanzia nywele. And they thought I'm joking. Mi Clouds imenitoa sehemu moja kwenda nyingine, haijalishi nina ukaribu na WCB, na ukaribu na EFM, na ukaribu na Baba Mega Arusha, lakini end of the day I know where I came from and I'm always on my lane. Siwezi kugombana na media, sahau. I'm humble.
Mara mwisho kuperform hapa Leaders ilikuwa ni lini?
Wewe unakumbuka mara mwisho Mheshimiwa Makonda akaachia mkoa lini? Tulifungwa hapa. Kwa hiyo memory card yangu imeformat, sikumbuki. Ni muda mrefu.
Serikali sasa hivi imeonekana kusapoti sana wasanii. Na Gigi ni moja kati ya msanii ambaye alishapitiaga majanga ya kufungiwa na kukaa bila kufanya kazi yote ya muziki. Gigi, lolote ambalo unaweza kumwambia mama ambaye sasa hivi anaonekana kumsupport sana wasanii, anatamani mpate haki zenu.
Mimi siwezi kuongea na mama direct kama sijaongea na BASATA na wazazi wangu wa kumpikia mama. Naongea tu na BASATA kwa sababu kama wao hawajaonyesha ukubwa wa kwetu kwa mama, sisi